Ya tatu, lakini nilipataga safari.
Na kwenu huko umetoka saa ngapi? Huko kwako umetoka saa ngapi?
Saa nimetoka saa 1 fika Msamvu pale saa ngapi? Nimefika Msamvu saa 3 kasoro. Gari yenyewe pia nilopanda tumepita na gari vibao.
Mm.
Gari imetoka saa 4. Kidogo nilikuwa nimekaa naye ananiambia hapa saa ngapi? Saa 9 ndio nishafika.
Mm.
Abiria wengi wamelalamika gari.
Nauli mpaka huko imekuwa shilingi ngapi? Nauli
12,000 ndio wanasema 13
kutoka pale Ifakara.
eh?
Wapi? Kutoka Msamvu.
Msamvu pale kutoka hapo. Mambo mazuri hayo.
Mm?
Naona mambo mazuri.
Ni mitazamo tu, unajua sisi binadamu tuna vitu viwili vya ajabu sana. Kitu cha kwanza tumejenga tabia ya kuwa hatuwezi.
Hicho ndio kweli.
Hatuwezi. Sasa
Si ndio kama nilivyokuambia siku ile, yaani mtu akakwambia anataka kufanya kitu fulani mwaka fulani au mwezi fulani. Mtu anajua akakuona wewe vipi au ukifanya.
mm,
Bwana Msigwa si rafiki yangu.
mm,
Bwana sasa ndugu yangu mtu zetu hivi. Naenda kuonesha labda sehemu mimi na biashara fulani.
mm,
Umeona hii bwana ndio nyumba yangu. Kama wewe ni mtu ambaye sasa uliamini mimi siwezi, unanikataa kuanzia siku ile ile. Yaani sio rafiki yako tena, unaona kumbe jamaa ananipotezaga, kumbe ana akili hapa ananipoteza. Kwa hiyo mimi naamini pia hata wenzako wengi sasa hivi unaona jamaa vipi.
mm.
So wewe ni baada ya mwaka miezi mingapi, ina maana serikali ikishanania wewe sio mwenzao tena. Na mimi sometimes pia nafikiri
Hata kama sio serikali, yani kwa jinsi watu wanavyopona, yani kwa muda wa mwaka ujao mbele mabadiliko yatakuwa tena si makubwa sana.
sio wewe tena. Na ndio maana pia nani mimi mwenyewe nawazaga huyu jamaa sasa hivi yani unakaa naye anaenda na kupima safi kila kitu, lakini baada ya mwaka foleni itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu kwa sababu hata hapa nilipofika watu wametibiwa haraka sana, wamepona. Sasa unaona kila siku wanamweleza
Na ndio yule mama alikuwa siku hiyo unaongea naye nimeiona, akasema mbona anasema kamtibu haraka haraka afu mimi nimekuwa
lakini unajua kuna kitu kimoja watu wengi wanakosea.
nidhamu.
Halo, halo, nzuri, habari yako? Ah, salama tu. Mm. Basi niache kwanza, nina kazi mkononi kama nusu saa hivi, afu tuongee. Unajua mtu anavyokuja, kuna mtu anakuja kama kujaribu au kama haamini fulani, anakuja na mtazamo tofauti.
Sawa sawa.
Kilichomfanya aje kwako ni ile karaha tu ya ule ugonjwa, lakini moyo wake ni kitu nijaribu tu, unaona. Lakini kuna mtu anakuja kwako, unaona kabisa ana shida na anahitaji msaada. Sasa unamuona, kwa mfano, kuna dada nimemtibu hapa, unajua hiyo shilingi 50,000 kaichanga tokea mimi niko Dar es Salaam,
Ambeki.
shilingi 50,000. Sasa unamuona namna gani ile shida ilivyombana na moyo wake na kitu, unaamua kumsaidia haraka kwa sababu no way, no way. Alafu sasa mbaya zaidi unaambukizwa kwa chipsi mayai na 5,000. Unaona inaumiza zaidi.
Sasa
Mtu anakukopa, sasa kakupa, umemforce, anakupa 5,000, Unaenda kupima, unaambiwa bwana wewe ni positive. Sasa inaumiza zaidi, unaona. Sasa ndio hiyo, kuna mtu mimi naweza nikamtibu, kuna unamsikiliza mtu, unamuona mtu, unajua huyu anakuja kupima.
Alafu inakuwaje mtu unajua kabisa na maambukizi afu na yaani inakuwaje?
Ndio dunia ilivyo, na dunia ilivyo, unajua
Mimi unajua nimepeleleza, siku nilipopima nilichanganyikiwa.
lazima inashtua.
Nilipotulia nikapeleleza, yani nilipokuja kupata tiba.
Mm.
Nikaanza sasa, unajua lazima review hii chart.
Eh,
Hivi nilikosea wapi? Mbona mimi vipimo natembea navyo hivi?
mm. Ah, ni ile kuhamasika.
Nimekuja kuna dada mmoja ni Tanga kule kule.
Mm.
Nimemcheki yule nikaona utakuwa ndiye, nikaanza kumvuta.
Mm.
Kisaikolojia, nilikuwa na chat nini, yani story nyingi na kwa kupendana hivyo kucheko cha kahani.
Mm. Mm.
Alafu nikaja nikamwambia nataka tu nacheki afya bwana, tu tunaua, afu nataka nikutokeze kwenu.
Mm.
Alikuwa mkali. Ah, akasema vipi? Shida nini? Nikaanza kumvuta hivyo hivyo, nikamwomba namba mama yake, nikaongea mama yake. Hivi siku mbili tatu hizi tumeona.
Mm. Mm.
Basi akaja akafunguka, mimi bwana nilikuwa na tatizo, sijui nilipata lini, sijui nini.
Mm. Mm. Shida.
Na kumbe mshenzi wewe.
Halo. Halo.
Nikamwambia sasa kwa nini?
Ah, lakini unajua ni kwa sababu gani?
Nikamwambia sasa kwa nini
Unajua wakati mwingine unaweza ukalaumu na usilaumu. Wako aina mbili. Kuna mtu anaona no way, lazima nifanye hivi.
Tunalazimisha sisi, sometimes tunalazimisha, unaweza kukataa wewe una force.
Una.
Hiyo nayo wanaume sinayo.
Lakini sasa mbaya zaidi, ana uwezo wa kujihudumia, lakini anakerwa tu, kwa nini awe peke yake?
Na yeye alipewa.
Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya, naye kapewa, hiyo ni mbaya. Lakini kuna mtu mwingine anaona bila kufanya hicho kitendo hawezi kupata hela ya kula, ataishi vipi, vitu kama hivyo.
Eh. Kaishi vipi? Mambo amekuta ni mengi yani da. Umeenda akubali mwenyewe, si ndio? Ah.
Kwa hiyo ni mara ngapi unapima? Yani kwa maana ya siku ngapi ngapi zile ambazo unatakiwa kupima?
Ambayo tunataka tupime.
Mm.
Mara kwanza ni ile tarehe hii mara ya pili, yaani kupima na wewe ni mara ya pili.
Mm. Sasa inabidi ustop sasa kupima mpaka mwezi uishe.
Ah.
Mm. Hivyo ni kuhakiki sasa, kwa sababu kipimo kishavuka dakika 5 kujachora mstari, kama itakuwepo ni mafuta tu, lakini inakuwa si ugonjwa.
Mm. Na hapa imekwenda mpaka
Kwa mpaka sasa hivi dakika 8. Kwa hiyo
haujachora bado.
itatengeneza kivuli kwa mbali, lakini hakuna mstari. Kwa hiyo hapa sasa inabidi mpaka mwezi mmoja kutoka leo mpaka tukihesabu mwezi ndio tuweze kupima.
Na dawa nini natumia vile vile au ndo mara moja?
Sasa hivi ni mara moja tu asubuhi, kunywa zote za asubuhi sana.
Ah, sasa hivi nisiwe muongo, leo sijanywa kwa sababu siku nilipokuja da nilikunywa saa
Mm. Siku hizi ulisema unabeba begi lako, mbona leo kubeba begi?
ndo nakuja pointi yangu.
Mm.
Nilikunywa siku ile asubuhi ile saa 12 nilikunywa maji nini, nikanywa dawa saa 3 nini, nikaondoka nikaja, ila hapo yani njiani kwenye gari mpaka nikaonekana kero kila saa kujua.
Mm. Mm.
Sio unajua ile dawa ukinywa eh.
Mm. Mm. Natoa.
Sasa leo nikasema huko unapoenda sipajui, ngoja ni. Yaani leo sijanywa kabisa.
Mm.
Kwa sababu nitageuka.
Ah, kuna gari za usiku za kurudi.
Sima yule dogo kuja na kuja naye pikipiki ananiambia magari hapo mpaka mwisho saa 12.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Okay. Kwa hiyo Msamvu mnaweza mkaingia saa ngapi? Kutoka hapa saa 12. Ah, kwa utalala Morogoro mjini.
itakuwa usiku bwana. Sasa pale magari si naenda kwa mama mkubwa na nini pale Chalenga.
Kwa hiyo na ule yenyewe ndo kanisupport, ananiambia bwana nenda, kwa sababu ni yani ndo na anaojua katika ndugu wanaojua ni yeye anajua. Anambia nenda basi kaangalie. Sasa itakuwa kila saa nenda kaangalie umefikia wapi, kama ni dawa uko vipi, ufanye vipi.
Mm. Ah, mimi nasemea ile kwa sababu ya kulala kutoka
Ila aliangalia mimi. Ah, kulala nitakulala nyumbani, nafika leo leo. Hata saa 6, ah, so Tanga hapo Chalinze kwanza.
leo nafika Tanga. Ah, unaenda Chalinze.
Tanga kesho. Eh. Tanga ni kesho.
Ah, okay.
Ah, Tanga leo siwezi.
Yeah, nitoka kushangaa utoke hapo ukalale Tanga da.
Ah, Tanga siwezi.
Hapo kwenda kulala Chalinze, sio?
Mm.
Morogoro pale magari mengi yatoka toka mikoani, masafari.
Morogoro pale magari yapo. Kile cha kwanza silikuwa ni hichi kilichopimwa siku ile tarehe 27 hivi.
Mm.
Kwa sababu hata ukipima kwenye vile vipimo vyao vya kuchanganya changanya tarehe ya hivi mara hivi inakuwaje au ndio utachanganya mara nyingine?
Sasa huko mimi siwezi kuzungumzia kwa sababu nishasema sana, sikubaliani navyo.
Ah, kwa sababu
Ni wewe mwenyewe sasa mtazamo wako.
ah
Lakini kinachonishangaza mimi, kwa nini una sehemu salama kama hospitali, kwa nini unapimwa vipimo ambavyo havifanani
ah eh. Kwani vile naona hospitali utakuta viko pia kama hivi?
sana? Wewe fanya research vitu, mimi siongei kitu bila kuchunguza.
Ah, basi kama hivyo sawa.
Lakini sasa wewe mgonjwa, kwa nini usiwe na uhakika na kile unachofanyiwa?
Usiende. Eh,
Kwa nini au unakubali tu mtu anatoboa anakueleza basi?
eh,
Tatizo. Usiache kunywa dawa bwana. Hii mambo ya kusafiri safiri ungeacha kwanza, maana miezi inayobakia ni kuhakiki sasa.
ile endelea na dawa.
Kwa hiyo usichezi na kama unatembea siku hizi kila mtu ana begi lake mgongoni, weka dawa kwenye begi, ukifika sehemu mara moja.
Eh, na sasa hivi mara moja umeniambia.
Na maana ukinywa chai ya asubuhi, ukinywa asubuhi mpaka saa 2 3 unakuwa ushamaliza programu yako ya dawa.
Kama mara moja ni hizi. Eh, eh, unafanya safari zako.
Sasa unaingia sasa kwenye shughuli zako zingine ambazo utakuwa huna mpaka kesho asubuhi.
Mpaka kesho asubuhi tena.
Unakuwa huna pressure ile, saa 9 nilikuwa na dawa au saa fulani na dawa, siku na dawa.
Ile chama ni vipi siwezi kupata?
Ipo hapo.
Maana siku ile uliniambia alafu hujaniwekea.
Hmm?
Siku ile. Kwanza nikahisi wewe ukachanganya nini hizi dawa kwa sababu pesa zilikuwa mara mbili. Wao aliniambia mizigo imepewa miwili. Na vile nilikuwa naona akili zake mara nimetuma mimi nimeenda kutumia msafu basi mara ni sema vipi? Ah, kachanganya siku ile. Kutuma Morogoro tena hadi kesho.